Gloria Milimu, KTN.
Former Deputy President Rigathi Gachagua is accusing President Ruto's administration of deploying goons to intimidate the opposition. This is after his convoy was attacked again today while on his tour of Nakuru County, when a section of youth barricaded Salgaa Rongai Road and pelted his motorcade with stones. The DCP party leader hit at a section of leaders from the region over what he termed as fear-mongering in a bid to influence the decision of the voters at the ballot in the coming polls. Gachagua condemned the Salgaa incident, terming it an attempt to stop his camp from exposing the ills of the government to the electorate. Ken Gachuhi reports.
Njoro hoye!
DCP party leader Rigathi Gachagua concluded his two-day tour in Nakuru County on Saturday, visiting Njoro, Molo and Rongai constituencies. Gachagua's tour of the county, however, did not end without drama after a section of youth barricaded Salgaa Rongai Road and pelted his motorcade with stones, forcing him to use alternative routes to access Rongai town. The incident coming a day after his convoy was also attacked while in Kaptembwa, Nakuru West.
Sasa hapo Salgaa walikuwa wanaweka mawe, wanaweka moto ati Riggy G asifike Rongai. Amefika hajafika? Unajua shida ya Kasongo na watu yake, hawataki mimi niongee na Wakale. Si lazima niongee na Wakale? Si mlinipigia mimi kura? Si ninasema asanti? Kwani nyinyi mlinifukuza? Si ni Kasongo? Mimi niko na shida na nyinyi? Nyinyi mko na shida na mimi? Si nyinyi mnaumia kama Wakenya wengine?
During the tour, Gachagua underscored the need for all communities in the cosmopolitan region to exercise political tolerance to avoid a repeat of historical ethnic clashes in the region.
Nakuru ni uso wa Kenya. Tuko na majamii wengi. Naomba watu wangu tukae kwa amani na kila jamii. Tukae na Wakalenjin, tupendane. Tukae na kila mtu kwa amani, kwa sababu sisi zote ni Wakenya. Tumekubaliana?
The former deputy president hit out at a section of leaders from the Rift Valley region over what he termed as fear-mongering to influence how voters will exercise their right at the ballot.
Nimeona hii vijana ya Kasongo wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Njoro wako hapa kwa haki yao kama Wakenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Na wameniambia Wakalenjin, Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo.
Leaders accompanying him slammed at the Kenya Kwanza administration over what they termed as poor service delivery to the electorates during their 4 years in office.
Kuna njama ya kuua mambo ya masomo katika nchi yetu ya Kenya. Saa hizi ukiangalia TVET zetu, principals wanataka kuresign kwa sababu they are paralyzed. There's no money there.
Amejaribu kugawana mlima, anagawa mlima East na mlima West, lakini watu wa mlima wamekataa.
Ni sisi tulimweka pale na ni sisi tutamwangusha, si ndio? Chema cha jiuza, kibaya chajitembeza.
Earlier, during the opening of Nakuru County DCP offices, DCP Secretary General Senator John Methu had noted that political leaders from the area had mobilized goons to interfere with the meeting.
Not goons can actually save you. You saw it in Ol Kalou, and Ol Kalou was just a tip on the iceberg. You can't have enough goons to beat all of us.
I heard huyu Murkomen akiambia polisi wale wanasema one term na wale wanaita Ruto Kasongo watafutwa. Murkomen, you'll have to sack 95% of the National Police Service. All police officers are one term. They all want Kasongo to go. And they have a reason. One, you have ethnicized the command of the National Police Service.
The DCP party is now expected to take its campaigns to Kericho and Bomet counties next week as the former Deputy President Rigathi Gachagua seeks to solidify support in the South Rift counties. Reporting for KTN from Molo, Nakuru County, my name is Ken Gachuhi.
The battle for